Hapa tunakwenda kuzungumzia juu ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza kuhusu serikali na watu vile vile wengine, japo tunawafahamu, hakuna haja ya kuweza kutaja. Kwa hiyo ni mambo mengi utakwenda kuyasikia hapa, kwa sababu kuna wengi wamekuwa wakisikia mambo yanayoendelea, lakini baadaye mtu anaweza akaanza kutokewa na shida na matatizo akiwa ni mtu wa Mungu kabisa. Sasa akashindwa kuelewa, na hatimaye wengi kusema kwamba tunateswa kwa sababu ya Kristo, kwamba tunateswa kwa ajili ya Yesu. Kuna mambo ya kufahamu hapa, kuna mambo ya kuelewa, na ndio maana tuko pamoja sasa. Unisikilize kwa umakini, unisikilize vizuri sana, ili ninachokwenda kukizungumza uweze kukifahamu na kukitambua, kwa sababu unaweza ukajikuta unapigwa, ukajikuta unafanyiwa vitu vibaya, mtu wa Mungu, ukashindwa kutambua kwamba je, hili jambo limekaaje. Sasa tusikilizane vizuri. Sasa nitakwenda kumwalika Roho Mtakatifu na vile vile nitazungumzia hata kwa habari ya mafuta. Kuna watu ambao siku hizi utaona wanatumia mafuta kwamba mafuta ya upako kwa ajili hata ya kuweka wakfu watu wa Mungu. Haya mambo leo utakwenda kuelewa vizuri. Kwa hiyo nitazungumzia kuhusu serikali na nitazungumzia pia kuhusu haya mafuta watu wanaotumia mafuta ya upako kwamba kuwatawadha watu kuanza kazi ya Mungu. Sasa unisikilize vizuri. Nitamwomba Mungu kwanza ili Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu, karibu Bwana na kushukuru. Mungu mwenye nguvu, mwaminifu Bwana, ulinipa kibali tena kusimama na kuweza kuzungumza maneno yako. Roho Mtakatifu tuelekeze kwa wakati huu sasa. Baba, nakualika Roho Mtakatifu. Nafunga mishale ya kuzimu na mauti, haitakuwa na mamlaka juu yetu. Baba, nakushukuru Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Basi moja kwa moja nitaanzia kuhusu serikali. Kwanza kabisa, serikali kama serikali, hata Mungu anaitambua. Anaitambua kabisa, na ndio maana Mungu anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, endapo basi utakapoweza kuona kwamba kuna namna ambavyo mamlaka inaenda tofauti, kabla ya kwenda kimwili kwanza ni lazima umuulize Mungu yule aliyeweka mamlaka zile. Tunaye Mungu wa kumripotia kwanza chochote kile, ili kwanza likianzia rohoni, baadaye mwilini litadhihirika. Kwa sababu unaweza ukachukua vita ya kiroho ukaileta kimwili ikakugharimu, hatimaye ukaanza kufikiri kwamba labda unapata mateso, mtu wa Mungu, kwa sababu ya kusimamia Kristo. Na ni kweli kuna wengi zamani watu wa Mungu waliokuja wakasimama wakawa wanatetea haki, lakini sasa iko namna, na ndio maana tusikilizane vizuri, tusikilizane vizuri ambao utakuwa uelewi kwa wakati huu. Tunapoendelea kujifunza sasa utaelewa vizuri. Tuangalie kitabu kwanza cha Warumi sura ya 13 mstari wa ule, tuanzie mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na wao washindanao watajipatia hukumu. Unajua kila kitengo au kila eneo Mungu anajua na anaelewa, na kila mtu iko hukumu yake ambayo Mungu ameipanga kwa mtu anayekwenda tofauti. Sasa unaona hapa kuna kitu kimoja sana cha hekima ambacho Daudi alikifanya, na ndio maana nataka Mungu atufundishe sasa kulingana na jinsi ambavyo Daudi alipoona Sauli kwamba atagundua kwamba huyu Daudi atakuja kuwa mfalme baadaye. Daudi alielewa kwamba kitakuja kutokea nini. Lakini angalia kwanza hekima ambayo Daudi aliyoitumia. Na ndio maana ni lazima kwanza tuyatambue haya ili uweze kujua, je, kitu utakachokifanya au kukiamua kukizungumza au kukitenda, je, Bwana atakuwa pamoja na wewe? Ni kweli hatukatazwi kutetea, lakini au hatukatazwi kupinga jambo, lakini kwanza ni lazima uangalie mazingira, uangalie wakati na nyakati, kwa sababu zamani penyewe utaona mambo ya ufalme yalikuwa tofauti. Kwa mfano Daudi utaona alikuwa mfalme, walikuwa wanarithishana, yaani unaweza kumpatia mwanao ufalme akabaki nao, lakini sasa hivi sio hivyo. Jaribu kuangalia sasa hivi kuna mambo ya vyama, kuna vyama vya siasa kwanza, kuna wagombea, lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Utaona ule utaratibu wa wagombea ulikuwa tofauti. Sasa walikuwa wanateuliwa tu kwamba haya, mwanangu atakuwa mfalme. Je, leo ndivyo ilivyo? Sivyo ilivyo. Sasa unaweza ukafikiri jambo lile la kizamani na sasa hivi liko hivyo. Na ndio maana hata haya mambo ya mafuta tutakwenda kujifunza sasa hivi. Naongea kwanza jambo la kuhusu utawala au serikali. Aha, utaona sasa hivi kuna serikali iko tofauti kabisa na zamani ilivyokuwa. Sasa kwa kuwa kuna utofauti mpaka dakika hii, kuna vitu ambavyo lazima na wewe mtu uwe tofauti vile vile. Huo utofauti uangalie, la sivyo inaweza kumgharimu mtu hatimaye akafikiri kwamba ile wanavyosema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Ndugu yangu, elewa, katika Bwana ni tofauti na katika mambo ya dunia, ni tofauti kabisa. Ndio maana tusikie kwanza vizuri. Daudi hapa ilibidi ajifanye kama kichaa. Daudi alipojifanya kama kichaa, kama mwehu, lengo tu atafute hekima ya kuweza kuwa namna fulani tu ili tu anyenyekee. Kwa sababu kuna wakati vita hii ya kiroho ukiileta kimwili inaleta shida, alafu unaweza ukajishangaa ukafika mbele ya Mungu, mbele ya hukumu, Mungu akakuuliza, je, nilikutuma? Utasema labda kuna mtu wa Mungu zamani alifanyaga hivi. Aya, Bwana anaweza akakuuliza leo hii yeye amekutuma? Sasa ukajikuta imeleta shida. Angalia vizuri Wafalme, ni kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 21 mstari ule wa 12 mpaka wa 15. Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Hapa tusikie vizuri kwamba Daudi alifanyaje. Nitasoma. Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gati, akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakuna kuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake ni nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu? Hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Unaona, kwa kuwa Daudi alitafuta hekima ya kujifanya na wazimu mpaka akawa anadondosha mate kama lizezeta, wakaona huyu mtu hafai hata. Tayari kuna kitu alichokiepusha. Hapa Mungu anatufundisha kuna mazingira watu wa Mungu tuna haki, ndiyo, tuna haki kabisa, na hii dunia tumepewa sisi kama watu wa Mungu, kwa sababu Mungu alimpa Adamu ardhi ya ailime na kuitunza, na vyote vilivyoko duniani ya vitawali. Ni kweli sisi watu wa Mungu ndio tunaomiliki vitu vyote vya ulimwengu huu, kwa sababu Bwana ameviweka mikononi mwetu. Lakini japo kwamba ni hivyo, lazima tunyenyekee, tushuke, tuwe wapole. Ndio maana Yesu alisema kunyang'anyaye joho mpe na kanzu. Kwa nini alisema hivyo? Iko hekima. Na ndio maana mambo mengine unaweza ukaendea kimwili, ukapigwa, ukauliwa, vitu vyako vikaharibiwa, ukasema nateswa kwa ajili ya Kristo. Kumbe kuna mazingira mengine, vitu vingine tuviombee na Mungu mwenyewe atasimama. Endapo atakapotoa kibali sasa kwamba hili jambo lifanyike hivi, litafanyika. Tumepewa kazi ya Mungu. Najua shetani huwa ana uwezo wa kututoa katika direction. Kuna watu wanaangamia, ukajikuta tumesahau kufanya ile kazi maalum tuliyopewa, tukaenda kudili na vitu vingine ambavyo vitakavyotusababishia hatari sana katika maisha yetu. Ni kweli tuna sauti ndiyo, lakini ndio maana kulingana na mfumo wa kidunia kuna vyama viliwekwa na vyama vya upinzani vipo vinavyosimama kupinga.
Unaona? Kwa hiyo hata sisi watumishi wa Mungu ni lazima tuwe makini sana, kwa sababu mchafuko unapotokea, mchafuko kwa mambo ya taifa, lazima sisi kwanza tuanze kuomba, kumlilia Bwana. Ndio maana Mungu alisema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya wakiomba, Mungu atasikia. Unaona? Kwa hiyo ni lazima kwanza tuipeleke kwa Mungu kabla ya kwenda kimwili. Unaweza ukaenda kimwili, ukaanza kushughulishwa, ukaanza kusema labda nateswa kwa ajili ya Kristo, kumbe ni kwa sababu hekima haijatumika. Hapa Daudi alitufundisha kitu kikubwa sana. Daudi alitufundisha namna ambavyo unaweza ukajifanya zezeta tu, zezeta tu ili kuepusha jambo. Serikali ndugu yangu sio kama labda na tishia. Serikali ni kubwa, na ukilinganisha zamani na sasa hivi kuna vitu vingi viko tofauti. Zamani mtu aidha ambaye labda aliyeko Asia kufika mabara mengine ilikuwa inampa shida mpaka tena waanze kutumia nguvu nyingi. Utaona hata Paulo alipokuwa na safiri, mara anavunjikiwa na jahazi, mara nyingi kwenye maji walikuwa hawana ndege za kusema waruke ghafla. Lakini sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo kuna utofauti. Sasa kuna mambo ukiyachukulia vile zamani yalivyokuwa ukataka kuyaleta na sasa hivi, yanaweza yakakupatia shida. Unajua ile jambo la heri wafu wafao katika Bwana, wengi waga wanaifasiri tofauti. Stefano alipigwa alipokuwa anahubiri Injili kwamba watu watubu, akawa anawaelezea habari ya makosa na dhambi. Alikufa kwa mawe akawa anahubiri Injili ya Kristo. Sasa wewe unaweza ukapigwa kule, ulikuwa Chadema au CCM au ACT Wazalendo, ukajeruhiwa kule ukasema nimeteswa kwa ajili ya Kristo. Hivi itakuwa ni kweli? Na ndio maana ni lazima tuwe makini. Ni lazima tuliombee kwanza jambo lolote, kwa sababu hii vita, hasa kwanza ya vita ya kiuchumi, vita ya kiserikali, haya mambo kwanza yako rohoni. Kwa hiyo kabla ya kwanza ya kuliendea mwilini, lazima kwanza uanze rohoni kwanza. Kile ambacho unachokiona ni shida kitatue kwanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Daudi alijishusha sana, anatufundisha hekima. Anatufundisha hekima. Ndio maana tunakumbuka hata rais wetu aliyefariki, Rais Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa anawaelezea watu sana kuhusu kuomba, kumtumainia Mungu. Unaona, alizungumzia hivyo kwa sababu alielewa kwamba ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, pale penye ugumu Mungu anatatua. Ili ukiliendea kimwili lazima yani vita itafanyika kubwa sana, watu wengi watauliwa. Kwa hiyo unaweza kuona mateso mengi yanapata mtu wa Mungu, ukasema ni kwa ajili ya Kristo, kumbe kuna maeneo hatujatumia hekima. Hatimaye sasa hata kazi ya Yesu inaanza kufanyika sasa, kwanza kuandaa watu juu ya unyakuo. Tayari tunaanza kudili na vitu vingine. Shetani anatutoa kwenye mstari. Unajua shetani anapofanya vitu huwa anakuwa na lengo maalum. Anajua wakati huu Yesu anarudi, sasa awapiganishe kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya nchi. Hatimaye Yesu anakuja kwenye unyakuo, anajikuta unadili na vitu vingine, umesahau kuandaa watu huku wakae katika utakatifu. Kuna mambo mengine Mungu atayashughulikia kabisa, na ndio maana kila ngazi alishaandaa watu wa kusimama. Watu wa Mungu tuombe, sawa, kuna maeneo tutakataa vitu vingine, lakini kwa hekima. Ile eneo naamini tumeelewa. Kwa hiyo kila mmoja wetu uelewe kabisa unaposema unateswa katika Kristo, uelewe kwamba ikoje. Tunakwenda sasa kwa watu wanaotumia mafuta. Haya mafuta kwamba Biblia ilitaja Samueli alimiminiwa mafuta kichwani kwake, wakati hata Sauli vile vile alimiminiwa mafuta kichwani kwake. Ndugu yangu, naomba nikueleze. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa kikamilifu kama sasa. Na ndio maana mafuta yaliyokuwa yanatajwa, mafuta alikuwa ni Roho Mtakatifu. Angalia vizuri, Yesu mwenyewe, nitaanzia na ile andiko, ningeliweka mwishoni lakini ngoja tuliweke mwanzo ili uweze kusikia. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta, ili niwahubiri habari njema. Sasa Yesu wakati anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta, ni nani aliyechukua chupa kwenda kumimina mafuta kichwani kwa Yesu? Utaona Roho Mtakatifu baada ya Yesu kubatizwa kwenye maji, Yule Roho wa Mungu alishuka kama njiwa, kama hua, akaja juu yake. Alipokuja juu yake ndio kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu kwa sasa. Angalia vizuri kwanza Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unaona, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Sasa Yesu ni nani aliyemwagia mafuta kichwani? Ndio maana mtu anaweza kaja na maandiko kwamba hata kwenye Agano Jipya mafuta yametumika pia. Ndio nataka nikufundishe hapa ili uweze kujua. Ndugu yangu, neno la Mungu hatuliendei kimwili. Ukiliendea kimwili linakuua, na likisha kukuua ndio hivyo unajikuta unaanza kufundisha watu vitu vya kimwili, unaenda mwilini kabisa. Hasa nabii, mtume. Tusikilize vizuri kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Tusikie vizuri hapa, Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 14. Nitasoma hapa tusikie vizuri. Tuanzie hapo mstari wa 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Wanampaka mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Unapochukua mtu kamuombea, mfano kaweka mikono juu yako, mtu unapomuombea hapo nampaka mafuta, kwa sababu unaagiza uwepo Roho Mtakatifu ushuke juu yake. Kwa hiyo unakuwa unampaka mafuta. Unaona? Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Unaona? Hapa kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, sio kwa madumu na kumimina kichwani mafuta. Hapana. Hapana. Yaani sio dumu unamimina mafuta, unamimina. Hapana. Hapana. Angalia vizuri tena Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 20. Maandiko yanasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Aliye mtakatifu ni nani? Ni Roho Mtakatifu ndiye anayetupaka mafuta. Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye aliye mafuta anapokuwa amekuja juu yetu, ndio tunatiwa mafuta, na kazi yake ni kutufundisha na kutukumbusha. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu, ndio mtu anakuwa na ujasiri hata kuwashuhudia watu Injili kwa ubii, kwa maana amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, amejaa mafuta hayo sasa ya Roho Mtakatifu. Angalia na mstari wa 27 unasemaje? Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Unaona, tunafundishwa na mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe unakuja na mafuta sio ya mzeituni, sio kwanza yametoka wapi hayo mafuta, unawatia watu kichwani. Huo ni uovu. Umechanganya unabii. Sisemi kwa lengo baya kwamba labda nakuponda wewe unayefanya vitu hivi. Na kuelezea ujue kwamba urudi kwenye njia. Bwana alishasema kwa kinywa cha mtumishi wake Paulo, endapo mtu yeyote atakapohubiri injili ya namna nyingine, hata kama ni malaika wa mbinguni, awe kalaaniwa. Unaona, sasa tusiende kimwili. Mafuta haya ni mambo ya kiroho. Zamani yalitumika kweli, na kwenye Agano Jipya hapa palipotajwa utaona tulikuwa tunaelezewa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia leo uyatambue hivyo. Acha kabisa habari ya kuchukua mafuta kumimina juu ya vichwa vya watu. Hapana, Bwana atakuhukumu kwa jambo hili. Naamini sasa ujumbe umefika. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Bwana, tusaidie. Na Roho Mtakatifu, kama ilifika hatua tukaacha msingi kupitia serikali tukajikuta tumehangaishwa, tukafikiri ni kwa ajili ya wewe Bwana, kumbe tulienda sisi wenyewe kimwili. Baba tusamehe.
Tusaidie Bwana, na achia neema ya Yesu juu ya kila mmoja ambaye alikuwa akakumbwa na janga hili, Bwana kamsaidie. Na yeyote aliyekuwa akaanza kutumia mafuta haya, Bwana msaidie, maana hizi ni nyakati za mwisho. Roho Mtakatifu tusaidie Bwana. Ewe Mungu mwenye nguvu, Baba nakusihi. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Na vile vile kitu kingine, kuna ujumbe ambao tulipokea kwa Bwana wakati tupo kwenye maombi juu ya maaskari. Maaskari, Bwana anasema mtoshewe na mishahara yenu. Mtoshewe na mishahara yenu. Bwana anasema ziko dhambi nyingi mnazifanya, mnaingia hata kwenye mambo ya hovyo, mambo ya rushwa. Maaskari, tosheweni na mishahara yenu, Bwana anasema. Asante Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa kuwa Bwana uliokusudia Bwana yamefika. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amen.